Ati Uncle Didi. Eh?
Kuoana ni jambo la sifa na tena ni jambo la fahari kubwa katika historia ya binadamu. Ni shangwe isiyo kifani kwa watu wawili waliopendana kuoana katika ndoa kamili. Hivi leo jana na Saiba mnaoana, kumbukeni wazi mmetimiza ahadi yenu kwa Mungu. Harusi mliyofanya ni kiapo kitakachowahukumu mara mtakapojaribu kutengana. Katika hali yoyote, kaeni kwa amani na wahusia mpaka kifo kije kiwatenganishe.
Mwenyezi Mungu awajalie Janao na Saiba wakaishi vizuri nyumbani mwao. Asante Mungu.
Katika hali yoyote, kaeni kwa amani na wahusia mpaka kifo kije kiwatenganishe. Katika hali yoyote, kaeni kwa amani na wahusia mpaka kifo kije kiwatenganishe. Jaribuni kuepuka marafiki wabaya, kwani huenda wakaipotosha ndoa yenu mkatengana. Watawadharau. Wakumbukeni wazazi wenu wa pande zote, watapata wazazi wetu ndivyo walivyoishi. Wazazi wetu.
Twende. We. We Uncle Didi we.
Kuweni na moyo wa mapenzi kwa kila mtu, mzaapo watoto wenu muwatunze vyema, wawe na
Katika hali yoyote, kaeni kwa amani na wahusia mpaka kifo kije kiwatenganishe. Did Msekeni Makaptula jambo nao.